Bwana, tuko maeneo fulani ambayo tumekuja hapa kufanya jambo letu. Mimi hebu tukae, nafikiri au vipi? Jambo letu kubwa sana. Lakini kabla hatujaendelea kabisa, hakikisha una subscribe, una follow pale Instagram kama Mwana TV, lakini pia una subscribe channel yetu YouTube kama Mwana TV, lakini bwana ni follow pale Instagram kama Mwanaume wa Tanga 007. Bwana, kipindi maalum kabisa kwa mdada wetu. Anasema yeye bwana, yani warembo unavyoona mtaani wanakuwa wanapendeza sana. Sio wote ni wazuri, lakini sio wote ni wabaya. Bwana, makeup inamuongezea mtu muonekano. Asikwambie mtu, makeup inamuongezea mtu muonekano mzuri sana. Lakini anyways, niko na sister ambaye yeye mwenyewe ataelezea mambo ya makeup, lakini pia yeye ana kitu na atafika mbali. Anakuambia kwamba zaidi ya makeup kuna kitu kingine ambacho wadada ambacho mnatakiwa mkijue. Umependeza.
Asante.
Umejipiga makeup mwenyewe ni?
Labda ni rangi tu. No makeup, no nini. Color tu na shine na glow. Product nini.
Bwana, anakuambia kwamba mwanamke urembo.
Bila urembo unakuwaje?
Kwanza kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Maila.
Maila. Majina kama kizunguzungu mwenyewe, wadada warembo mna majina ya ajabu ajabu ya kizunguzungu ya uzuri uzuri.
Lazima. Lazima.
So bwana, hebu tuzungumzie kitu kimoja kwanza. Wadada mtaani bwana wanasema sasa hivi hawezi kutoka kwenda kazini bila hajapiga makeup, ni kweli?
Kweli. Yaani without tu makeup. Sio kwamba kila mdada lazima apige makeup. Kuna sasa hivi kuna extension zile lashes. Mtu akiwa naye zile moja moja everywhere. Yaani popote anaenda na hizo lashes. Akipiga hizo lashes ni lipstick yake, poda, anaenda popote. Kuna vitu ambavyo ni hapana. Yaani huwezi kuniambia hivi nimeenda kwenye party watu wote wapo makeup off, mimi nikaenda natural. Lazima nitajiona tofauti. That's why kuna makeup.
Makeup unamlenga nani zaidi? Watu ambao wako nje wanakuangalia au unajilenga wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nipendeze. Oh, yani lazima mimi mwenyewe nipendeze ili labda niulize umepambwa na nani? Umefanya kwa nani? Yeah.
Siku hizi makeup naona bwana imekuwa kama ni ajira fulani hivi kwa wadada wengi ambao wanajitolea mtaani huko, wanaamua wenyewe kujiongezea kipato, lakini wanajiongezea ajira kama kutengeneza makeup, hizi makeup mtaani hizi. Kama kuna uspecial gani wa makeup?
Yani makeup inakuwa hivi kwa sababu kuna makeup na makeup. Kuna wengine hivi mtaani wanafanya makeup zile za kawaida, afu kuna makeup zile expensive. Expensive unakuta yani mtu anapaka inakuwa haichuji sana kama makeup ya kawaida. Alafu pia kuna swala lingine makeup, yani kuna mtu wa saluni anafanya makeup peke yake, hasuki. Kwa sababu na brand yake alivyoiweka. Only makeup. Na makeup inalipa kwa sababu hivi naweza nikavinunua hivi vitu vikanilipa yani zaidi ya ile niliyotumia kuinunulia.
Kwa ni ajira hiyo.
Sana.
Wadada wengi wamejiongeza kwenye masuala ya makeup mtaani hivi. Unahisi kwamba wameona kwamba ndio njia ambayo wanaweza kujipatia kipato na kujiwezesha maisha yao?
Ndio.
Kama wewe sasa umeanzia vipi mpaka ukabuni swala la makeup?
Yaani kwa sababu mimi ni kitu kiko ndani ya damu. Tokea nipo no, yani ni kipaji.
Sio kuona mtu nini amefanya kama hiki na hiki.
Kwa sababu mimi toka niko shule napenda urembo.
Urembo, wewe penda urembo au unatamani urembo?
Urembo. Napenda sana urembo, yani nature napenda urembo.
Hebu niambie sasa, unafanya fanyaje labda mtu kuna makeup za aina gani?
Kuna makeup aina nyingi. Kuna makeup sim.
Kuna wengine hawajui watu bwana, mimi na saloni tu una makeup aina gani? Ah, mimi nafanyia unachokitaka. Kuna makeup za aina gani na mtu aina gani anatakiwa apake makeup hii au hii kutokana na aina gani?
Kwa sababu labda tuzungumzie kwenye swala labda la maybe sherehe, kitchen party. Hiyo natakiwa uende yani simple makeup. Haihitaji mambo mengi. Labda ofisini ni simple sana. Alafu kuna bridal makeup, ndo hizo makeup za maharusi. Pia hizo ni kwa ajili ya harusi. Haiwezi kupaka sawa, anaweza kupaka mtu wa kawaida lakini hauwezi, yani utakuwa haupo comfortable kama wale waliopaka kawaida. Siku hizi tunapenda vitu simple. Ndio maana mtu kila sehemu anapenda vitu simple. Ya bridal, alafu kuna hiyo simple makeup, kuna full makeup ambaye inakuwa ipo karibu na bridal lakini sio sana, inakaribiana lakini sio sana. Anakuwa yuko full lakini hangai kama bridal. Simple, anakuwa na muonekano kapaka makeup lakini hakeri popote anaenda.
Ili ya kere anakuwa na simple na makeup aina gani? Ili ya kere.
Full makeup ambaye haitakiwi kwenda kwenye sehemu ambazo sio za heka heka.
Inakera hiyo. Hiyo ambayo inakera anatakiwa aende wapi?
Full makeup unaweza kwenda kuna watu huko Uswahilini kuna vigodoro.
Kwa ndio maana tunaona kule kama vile vituko fulani hivyo.
Paka makeup kama vile sio yeye, unaona ah, huyu vipi huyu?
Ndio, lakini yani anataka tu kule kuna kushindana. Kwa hiyo lazima nimshinde fulani, unapiga.
Kwa hiyo anakuomba yeye au wewe unamshawishi?
Yani kutokana na sehemu yenyewe. Unakuta mtu anakuambia mimi nataka very simple. Simple ila ile na muonekano. Mwingine anakuambia nataka makeup makeup. Kwa hiyo ndo unamweka makeup makeup. Wengine hadi anauliza mpaka na nani? Ndo tunapata majina huko.
Maharusi kama maharusi anaenda kwenye send off, anaenda kwenye kitchen party, maharusi wale wanatakiwa pake makeup za aina gani?
Bridal makeup.
Bridal inakuwaje? Na mpaka anakuwa ina
Yani ndo makeup ya harusi. Yani makeup ya harusi inatakiwa ni makeup sawa, inachuja lakini inakaa muda. Inakaa muda pia unakuwa anang'aa kuliko mtu mwingine wa kawaida. Simple na bridal ni vitu tofauti.
Natakiwa nikajishongondoe pale TikTok, Instagram, natakiwa nipake makeup aina gani?
Paka makeup simple. Yani siku hizi watu wanapenda simple. Hata ma bridal au nile kwambia bridal, naweza nikampaka bridal makeup simple na akawa bado bridal.
Kwa hiyo anakuja pale na nani na wazo lake kwamba naenda sehemu gani, wewe ndio unamshawishi apake makeup.
Yeah.
Hebu tueleze ufundi wa makeup unakuwaje, changamoto zake.
Changamoto ndo hizo, ukikosea, yani makeup ni eyebrow. Ukikosea eyebrow, umekosea full makeup.
Eyebrow unamaanisha nini?
Yani kumaanisha nyusi, kuchora nyusi, kuchora wanja wa nyusi. Ukikosea uwanja, umekosea makeup yote. Ukipinda wanja ndo kila kitu tayari kimekosekana. Na ukikosea kuchonga, kuna wengine wanapenda kuchongwa, kuconceal uso, yani kuchonga uso. Ukikosea kuchonga, umekosea makeup.
Wanasema kwamba kuna mtu mweusi, kuna mtu mweupe. Mtu mweusi anatakiwa apake makeup ya aina gani? Tunazungumzia binti, lakini pia mtu mweupe anatakiwa apigilie makeup ya aina gani?
Mtu mweupe, yani hivi kuna makeup, kuna namba za makeup. Kuna namba za nini? Za makeup, pia kuna namba za foundation, ndio hizo makeup. Foundation ya mtu mweupe, mtu mweusi size ya kati ni wewe. Kwa hiyo mweupe anachukua ile nyeupe. Ila mtu ambaye anajua makeup akiwa na foundation nyeupe na nyeusi, mtu wa katikati anapaka, mtu mweupe anapaka, mtu mweusi anapaka. Kwa mfano hii foundation ya mtu mweusi black kabisa, foundation ya MAC.
Hii ni foundation, inaitwaje? Foundation. Hii mtu mweusi akipaka mweupe kituko.
Mtu mweusi anapaka. Ndio, atakuwa tofauti. Alafu makeup ukishakuwa mtu tofauti, wewe hau nini?
Mweupe.
Haupigi makeup in nature. Yaani haujui makeup bado. Ukishajua rangi ya mtu, umejua makeup.
Kwa kila mtu anaanza kufanya makeup baada ya kununua vitu kama hivi au lazima kuwe na fundi?
Ndio. Sasa kwa mfano mimi yani ninapenda. Kwa hiyo nilivyokuwa napenda ndio hivyo. Nikajua tu.
Sasa hebu tuonyeshe rangi ya mtu mweupe ni ipi ambayo anatakiwa apake hapa bwana.
Rangi ya mtu mweupe hii, labda yule mweupe in color inakuwa anachukua hii.
Wewe una kila kitu wewe, una kitu, utafika mbali. Wewe ni mweupe.
Mweupe pe. Pe kabisa.
Lakini wengi wanajua hicho kitu.
Tena ndio maana nakwambia hivi, unakuta mwingine mweupe usoni, mikononi mweusi.
Rangi mbili.
Ndio. Kwa sababu yani ni mtu yule ambaye hajaijua rangi yake.
Na mtu ajui rangi yake kweli?
Amekupaka. Ndio, yani hizi foundation zinachanganya. Sijui rangi yako niweke foundation gani ili ukae sawa mwili mzima. Mtu akikuangalia at least mkono sawa, uso sawa. Unataka utumie nini? Mfano foundation ya mtu mweupe naweza nikaichanganya kidogo na mtu mweusi nikapata size ya kati na mpaka.
Bwana, umenipa somo ujue hapo, lakini pia umewapa somo watazamaji kwa sababu kuna wengine hawajui hivi vitu. Wanazamia mtumbwi wa vibwengo.
Ndio.
Unaona kuna vituko, mtu kapaka makeup, huyu sio wa kwangu.
Sio yeye. Ndio, yani kajaza.
Umekuja kama wewe, huyu sio wa kwangu. Kajaza.
Ndio.
Hebu niambie una kitu special kabisa ambacho watu wengine labda wakijui. Umesema kwamba kuna perfume za Brits.
Jamani nimeacha.
Hiyo kweli ipo hiyo? Yaani mtu anapaka perfume ya mdomoni jamani?
Zipo. Ndio zipo.
Ile ni spray perfume.
Spray ya mdomo.
Yaani bwana, yaani spray ya mdomo inakuwaje?
Ndio, spray. Amna, ndo naelezea. Yaani unavyotaka mwili wako uwe unanukia, ndio maana unanunua spray, body spray. Ndio maana ikaja spray ya nini ya mdomo.
Kwa hiyo ipo kweli au unanipanga hapa?
Zipo. Zipo.
Yaani ile spray unapulizia mdomoni.
Ndio. Alafu yani ni kitu ambacho sio kikali. Mdomoni kina ladha ya sukari. Kwa una yani 24 hours unakuwa unanukia.
Wewe gundua gunduaje hiyo spray ya mdomo mamangu wewe?
Ndio, yani vile kila kitu ni kujaribu.
Wewe umejaribu?
Ndio.
Yaani ulianzia wewe kugundua hicho kitu?
Ndio, nikafanya majaribio, ndio kina faida. Yani kama unapulizia perfume kwenye kwapa.